Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, leo tukiwa katika hiswa ama lesson ama klasi ya tano katika kozi yetu ya fiqhi ya Safinatu Najaa. Katika darasa tuliyopita tulizungumza mambo ambayo kwamba yamfanya mtu lazima aoge. Tukaelezea mambo sita. Kisha baada yake tukaeleza nguzo za kuoga na namna nzuri ya kuoga, kaifia ya sunna katika namna gani kuoga sunna kwa njia ya sunna. Kisha tukaelezea pia mambo ambayo kwamba ni lazima kabla hujatawadhi na kabla hujaoga uhakikishe katika mwili wako unayo. Yani hali yako iwe sharti zenye mtu kutawadha na sharti za mwenye kutaka kuoga ni sharti gani lazima awe nazo kabla hajatawadha na kabla hajaoga. Miongoni mwa sharti muhimu tuliotaja ni kuwa mtu kabla hajatawadha ama hajaoga ahakikishe kwenye ile sehemu ambayo kwamba atakakutia maji, kama ni uso ama yeyote, kusiwe na chenye kuzuia maji kufika kwenye ngozi. Moja ni kama mfano tumesema Cutex kwenye kucha. Ikiwa ile Cutex yazuia maji kufika kwenye kucha, basi kwanza ondoa Cutex kisha ndo tawadhi. Ikiwa ni makeup za siku hizi zingine zimetoka ambapo kama pengine huzuia maji kuingia. Sasa ukitawadhi wewe pengine mtu ashapaka makeup aenda kutawadhi, bado ile makeup iko, ile makeup yazuia maji kufika pale, kwanza lazima uondoe ile makeup kisha ndo utawadhi maji yafike kwenye ngozi. Kwa sababu bila maji kufika kwenye ngozi moja kwa moja bila kizuizi, basi udhu wala kuoga haiswihi. Sharti nyingine muhimu pia, maji yatembee kwenye kiungo chako, usio wapanguza, kupatikana na mtiririko wa maji. Kwa mfano umetawadha, umeosha mkono, ukigundua kuna mahali maji kidogo hayakufika, huwezi kuvuta maji tu hivi. Lazima maji yapate kutembea kwenye kile kiungo chote ndio uwe mtawadha. Kwa sababu kutawadha, kuosha ni tofauti na kupanguza, kwamba uoshe uso, uoshe mikono. Kwenye kupanguza ni kichwa peke yake. Leo inshallah taala darasa yetu itazungumzia nawaqidhul wudu, mambo ambayo kwamba humfanya mtu yakimpata huwa humvundia udhu wake, humfanya lazima katawadhi tena akitaka kufanya ibada ya mfano wa swala ama kusoma Qur'an, lazima katawadhi tena. Ikiwa ataka kushika Qur'ani, ataka kuswali, lazima katawadhi tena kwa sababu udhu wake umeharibika. Ni mambo gani haya? Manne. Ya kwanza, jambo lenye kuvunja udhu ni kutokwa na kitu kupita njia mbili za binadamu. Wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke, njia tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Chochote kikitoka, kiwe ni kichafu, kiwe ni kisafi, kiwe ni majimaji, kiwe ni kikavu, iwe ni upepo, almuhimu imepita kwa njia yako ya mbele ama ya nyuma ya uchi wako, basi hukuvundia udhu wako. Iwe ni upepo, hata kama kitu kikavu si najis, udhu utavunjika. Kinyume na kitu kitoka kwenye macho, machozi, kutoka kwenye pua yako, kitoka mate kwenye mdomo wako ama kuchapika, hakuvundi udhu. Kwa madhehebu ya Shafi, kwa madhehebu yani udhu wako hauharibiki isipokuwa kwa kitu kinachotoka kwa njia ya mbele ya tupu yako ama tupu ya nyuma. Isipokuwa manii yakikutoka udhu hauvunjiki, lakini hauna faida ukiwa ndio una udhu wako, lakini una hadathi kubwa janaba ambayo kwamba ya kukataza mengi zaidi. Kwa hivyo mtu akitoka na chochote lazima afanye haraka katawadhi. Isipokuwa manii ambayo kwamba pengine kuna manii, ikiwa manii imekutoka si yako wewe, itakuvunjia udhu, lakini haikuwajibishi kuoga. Kwa mfano mume na mke ambao wameoana kwa halali, mume akimwingilia mke wake katika starehe, mume akamaliza starehe yake akatokwa na manii, lakini yule mwanamke katika starehe yake hakutokwa na manii. Sasa ile manii ya mwanamume akaingia ndani ya uchi wa mwanamke, mwanamke baadaye akaenda akaoga sababu ya janaba la tendo la ndoa. Akishamaliza kuoga pengine akatawadha, akikaa ghafla ona manii yamtoka. Yale manii si yake, ni yale mume wake alotia ndani. Kwa hivyo yale manii yanapotoka sasa si yake yeye, hayamwajibishi kuoga, lakini humfanya lazima atawadhi. Kinyume leo ingekuwa ni manii yake yeye moja kwa moja ametoka, itamfanya aoge, kaenda akioga imetosha. Lakini ni vizuri ukiwa unaenda kuoga janaba umetoka na manii, hujavundikwa na udhu, kabla hujaoga kwanza ukojoe, kwa sababu usipokojoa baadaye manii huja kutoka tena. Ukikojoa husafisha ile njia isije tena manii tena. Lakini usipokojoa ukaenda ukaoga tu, udhu wako unao, pengine hujagusa sehemu za siri, utarudi ghafla sikia manii za kutoka tena. Kwa hivyo ni vizuri kwanza mtu akojoe, ajitambe, kisha ndo aoge atawadhi tena. Hivyo ndo vizuri. Ya pili yenye kumfanya mtu lazima atawadhi ama kumvunja udhu wake ni kupotewa na fahamu. Mtu kupotewa na fahamu, kama kwa mfano amelala, ama kwa mfano amekuwa mwendawazimu, yani njia yote ambayo kwamba ya kufanya wewe ulose consciousness yako, ulose yani tamyiz yako, huwezi kupambanua kitu. Umelala huwezi kupambanua kitu, umelewa huwezi kupambanua kitu, umekuwa mwendawazimu huwezi kupambanua vitu, umezimia huwezi, umepatwa na kifafa vile vile udhu wako huharibika, umepandisha maruhani, wewe ni mwanamume mwanamke, una mapepo umpandisha, ukirudi tena lazima utawatia, sababu ni hali ambayo kwamba huwezi kufahamu umefanya nini. Ukisharudi kwenye akili yako hujui katika ile dakika zilizopita uko ni mwandazima umpandisha, hujui ni kosa gani umfanya, yani hujui umetoka upepo, hujui umegusa tupu yako, huwezi kufahamu. Kwa hivyo to be on the safe side, ndio tukaambiwa ukipatikana na hali ya kupatwa na fahamu, iwe ni kulala ama njia nyingine, utawadhi tena. Isipokuwa ikiwa mtu amelala kwa hali ambayo kwamba amemakinisha makalio yake kwenye ardhi, amelala kwa kukaa kama hivi, mfano amekaa mtu akiwa kwenye klasi madrasa, amekaa chini kama msikitini, mtu akaa subiri swala, kisha akawa yasinzia, lakini hakuegemea ukuta huku miguu yake ameinua juu. Kiinua miguu juu, ina maana ukilala pepo utatoka, lakini kwa umelala kwa kukaa, miguu yamelala chini, makalio yamekaa kwenye ardhi, hata ukalala ukakoroma kabisa, udhu wako hauvunjiki. Ukiamka ikiwa bado uko katika hali ile, lakini kwa umelala kwa kukaa, ukiamka umejibwaga, udhu umeharibika. Na ulale vile vile, uamke uko hali ile ile na hujainua miguu juu. Njia nyingine, jambo lingine lenye kumfanya mtu lazima atawadhi, ambao anakumvunja udhu wake, ni kukutana ngozi kwa ngozi ya mwanamume na mwanamke ambao kwamba ni wakubwa, ambao kwamba ni si mahram, yani wanawake kando, na pia iwe hakuna kizuizi. Kwa hivyo kwanza iwe ni kukutana ngozi kwa ngozi. Ukisema ngozi kwa ngozi, ina maana ukikutana ngozi kwa nguo haidhuru. Ngozi kwa kucha, kucha si ngozi, kucha, meno, nyele, hizi si ngozi. Kwa hivyo ukimgusa mwanamke nyele zake, mfano umegusa mwanamke ambaye ni wa kando, umegusa nyele, ama mke wako umemgusa, sababu mke wako sisi kwetu Imam Shafi, mke si mahram yako, mke kutangua udhu. Mwanamke yote ambaye kwamba wafaa kumuoa kisheria, basi hukutangua udhu, na ni si mahram yako. Kwa hivyo ukimgusa mke wako nyele haitangui udhu. Kwa sababu nyele, kucha na meno si ngozi. Sasa kugusana ngozi kwa ngozi. Ukimgusa meno ama umegusa kucha, haitangui udhu. Lakini ikigusa ngozi kwa ngozi, udhu umeharibika. Kisha awe pia ni mwanamume na mwanamke, patikana difference of gender. Sio ni mwanamume na mwanamume na mwanamume akigusana ngozi kwa ngozi, udhu hauvunjiki. Ukisalimiana na mwenzako udhu hauvunjiki. Au mwanamke mwanamke mwenzake udhu hauvunjiki. Iwe difference of gender. Kisha wote wawili ni wakubwa. Isiwe mwanamume ni mkubwa, mtoto mwanamke ni mdogo. Yani udogo tumaanisha siku baleghe, tumaanisha miaka ambayo kwa wingi mtu hatamaniki. Kwani kitabia mtu hatamaniki. Mfano mtoto wa miaka 6 wa kike, miaka 5, alikuwa anataka tamani. Ama mwanamke, mwanamume kijana cha kiume miaka 5, miaka 6, mwanamke mzima miaka 20 akimsalimia kwa mkono, akimshumu kwa mkono wake, havunji udhu, kwa sababu si kijana mwenye kutamanika kitabia watu wa kawaida. Kuna wengine ambao akili zao ni mbovu, tamani vijana vidogo, hao hatuko. Kitu angalia akili ya kawaida, huyo kijana atamanika ama huyo msichana atamanika. Ikiwa atamanika huvunja udhu, ikiwa hatamaniki havunji udhu. Hatuangalii kubaligha hapa. Kwa hivyo lazima kupatikana ukubwa. Pia lazima kusiwe sharti ya nne, isiwe ni mahram. Mahram hakuvunji udhu. Mahram, maharim kwa sheria ni watu 18. 7 ni kwa blood relation, kwa nasaba. Mamako alokuzaa wewe, ndio tusema mamako ni mamako, yani mamako wewe na mwanamke yote alomzaa alokuzaa wewe, mamake mamako, mamake babako, mpaka kwa Nabii Adam. Wa pili, binti yako. Binti yako ni msichana wako, mtoto wako wewe wa kike, na mtoto wa kike alozaliwa na ulomzaa wewe, mfano mjukuu wako, yani mjukuu wako wa kike kwa kijana chako ama kwa binti yako, granddaughter wako, hivyo atakavyokuwa mpaka chini huko, hakutangui udhu. Watatu, sister yako, real sister, yani full sister, baba na mama, ama step sister, half sister, yani mama moja lakini baba moja, hivyo wote hawakutangui udhu. Watatu, khalati. Khalati yani ndugu yake mamako wa kike, ndugu yake kabisa, lakini si kazini yake mamako. Kazini yake mamako hutangua udhu, hufai kumsalimia. Ni heshima, ni khalati, ni anti, lakini si wa kumsalimia na mkono. Kwa Kwa hivyo khalati yako ambaye kwamba ni ndugu yake mamako kabisa, mama moja baba moja, au mama peke yake ama baba peke yake, lakini si cousin. Kwa hivyo huyo awe ni full ama half sister yake mamako, huyo ni khalati yako, hakutangui udhu. Au pia hababa yako wa kike sister yake pia hakutangui udhu, lakini sister yake kabisa full ama half, lakini sio cousin yake hababa yako. Watano, amati yako, shangazi yako. Shangazi ni mwanamke ndugu yake babako ama ndugu yake babu yako wa kike, hawa pia hawakutangui udhu. Wa sita, mtoto wa binti ya brother yako, maana ni mwanamume, yani tuseme tunasema niece, mtoto wa kike wa brother yako hakutangui udhu. Au mtoto wa kike pia wa saba, mtoto wa kike wa sistako, sistako kwanza, mtoto wa kike hakutangui udhu. Hawa saba hawakutangui udhu, na hawa wote ni uhusiano wa blood relation. Kisha kuna saba ambao kwamba ni kwa breastfeeding, kama vile tumesema kuanzia mwanzo, mama, ukiwa kuna mwanamke amekunyonyesha wewe ukiwa mdogo, na kunyonyesha kwetu kishafi, na amekunyonyesha at least mara tano, si siku tano, amekunyonyesha ukawacha, amekunyonyesha tena ukawacha, amekunyonyesha tena mara tano, uhesabiwa huyu ni mamako. Na mtoto wa kike aliyomzaa yeye itakuwa ni dadako, alimnyonyesha yeye, amemzaa amemnyonyesha, itakuwa ni dadako. Na hivyo hivyo mume wake atakuwa ni babako kwa kunyonya, kwa sababu yale maziwa aliyokunyonyesha wewe asili yake ni ya mume aliyosababisha yale maziwa, si mume wake atakayemwoa baadaye ama mume wake wa zamani. Huyu mume ambaye kwamba alileta yale maziwa wewe ulionyonya pale, babako wa kunyonya. Kama wewe ni msichana mwenye kwa mama, huyu mwanamume hafai kukuoa wewe. Kwa hivyo vile vile kuna yani saba hawa tuliosema kwa blood relation, sema hawa saba wa apply katika masala ya kunyonya, itakuwa ni 14. Kuna wanne ambao kwamba ni kwa in-laws. Yani mfano wewe tuseme umeoa msichana, mamake mke wako mwanzo alikuwa hakuna uhusiano wa damu, lakini kwa sababu wa msichana wake, mamake amekuwa mahram yako, waweza kumsalimia. Yeye msichana hakuvunja udhu mke wako, lakini mamake hakuvunja udhu. Binti yake, mke umeoa mke ambaye ana binti yake tayari, yani mke mkuu, yule binti yake wewe na mamake ukishamoa, wa ummahatu nisaikum allati dakhaltum minna, yani ukishamoa tu mamake, binti amekuwa ni haramu kwa wewe kumuoa, itakuwa ni mahram yako. Kinyume na ile mwanzo mamake mke wako, wa ummahatu nisaikum allati dakhaltum bihinna, umeoa msichana baada ya ushamuingilia yule mamake atakuwa ni haramu kwako wewe kumuoa, waweza kumsalimia. Kinyume na ukiwa wa msichana ni mwanamke ambaye ana mtoto wake, dota wake, ukimwoa tu moja kwa moja hata bila kabla hujamuingilia, ule mtoto wake amekuwa ni haramu kwako wewe. Tofauti katika kuoa mwanamke mwenye msichana ama kuoa msichana ambaye mamake yuko. Tofauti ni kwa huku katika kuoa msichana mamake hawi mahram yako mpaka umuingilie yule msichana. Lakini ukiwa mwanamke ambaye yeye ndo na binti, kwa ile nikaha ikipita tu yule binti yake tayari amekuwa ni haramu kwa wewe kumuoa tena. Hata kama utamwacha mamake bila kumuingilia, yule binti atakuwa ni haramu kwa wewe. Kisha kuna mtoto wako wa kiume, mke wake, ikiwa ni baba, mtoto wako ameoa msichana, yule msichana kwako wewe ni mahram, waweza kumsalimia, hakuvunji udhu. Au babako ameoa mke mwingine, yani step mother pia hakuvunji udhu, waweza kumsalimia, hakuvunji udhu. Kwa hivyo hawa wanne ni kwa sababu in-laws, mamake mke wako au binti yake mke wako, mke wa kijana chako au mke wa babako, hawa hawakuvunji udhu. Na wale saba tumesema kwa blood relation. Baada hiyo pia iwe huyu ambaye tunasema amegusana ngozi kwa ngozi, wakubwa, difference of gender, ipatikane si mahram yako, pia iwe ni hakuna kizuizi, hakuna hata kama ni smooth, yani kitu mfuko mwembamba, iwe ni ngozi kabisa imegusa ngozi, ndio udhu utavunjika. Jambo la nne lenye kuharibu udhu ni mtu kugusa uchi wake. Mtu kugusa uchi wake au uchi wa mwenzake. Kugusa uchi, uchi yani tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Tupu ya mbele kwa mwanamume ni dhakari yake, kwa mwanamke ni kubuli yake, tupu yake ya mbele, na si tupu yote, yani sehemu ya uchi, yani ile sehemu ambayo kwamba yani kama inaitwa labia majora nafikiri, yani sehemu kwamba mkojo unapopita pale, au yani mwanamume akikuingilia pale sehemu uchi wake unapoingia ile kama lips pale kwa ndani, ukigusa ndo udhu wako huharibika. Lakini ukigusa kwa kando kando huku udhu hauharibiki. Mfano wawashwa, mtu mwanamke amewashwa akajikuna kwa kando kando huku, bila, yani kwa kiganja chake cha mkono udhu haribika, lakini akigusa ile sehemu ya ndani pale ambapo kama ni kama lips, udhu wake utaharibika. Vile vile mwanamume akijikuna kwenye mapaja huku hajagusa ile uchi wake mwenyewe, dhakari yake, udhu hauvunjiki. Au tupu ya nyuma, amegusa tupu ya nyuma, na tupu ya nyuma yani ni ile sehemu kwamba choo cha pita, ile sako ambapo kwamba choo ya pita na ukisimama inakunjana, ile sehemu ndo ukigusa udhu wako wavunjika. Lakini si kugusa na, yani uwe sharti pia iwe utagusa kwa kiganja chako. Yani wanasema kizungu wanasema, Kiarabu wanasema kaf, batn al-kaf. Kaf ni yote hii mbele na nyuma, lakini batn al-kaf ni inside part ya ndani ya palm yako. Ukigusa kwa nyuma huku, mfano umegusa uchi wako na nyuma huku umegusa, udhu hauvunjiki. Ukigusa kwa ndani bila kujavaa gloves wazi wazi, mfano umemnawisha mtoto wa kiume, mtoto wako umemnawisha ukamgusa uchi wake, udhu utavunjika. Ukitaka vaa gloves umnawishe, uvunjike udhu. Au uweza kumnawisha kwa nyuma, huwezi umnawisha hivi, la, lazima utamnawisha hivi. Kwa hivyo uvae gloves kama unataka kumnawisha mtoto, kisha udhu wako usivunjike. Lakini ukimnawisha mtoto na hujavaa gloves, udhu wako utavunjika. Kwa hivyo ukigusa uchi, aidha ni wako ama mwenzako. Na anayetamka udhu ni yule aliyogusa, sio yule aliyogusa. Mfano umemgusa kijana au mke wako umemgusa. Mke wako tu ukimgusa moja kwa moja. Yaani tuseme umegusa uchi wa kijana cha kiume wa mtamba, kwa na udhu ametawadhi pengine kwa matibabu ama kwa jambo lolote umemgusa. Ukimgusa wewe uliogusa, udhu wako utaharibika. Yule aliyogusa udhu wake hauharibiki. Kinyume na ile tulotangulia kusema kugusana mwanamume na mwanamke wale wakiwa wakubwa, kugusana ile, yule aliogusa na aliogusa udhu huharibika. Lakini katika kugusa uchi kuvunja udhu, yule aliogusa uchi ndio udhu wake huharibika, yule uchi wake ulioguswa udhu wake hauharibiki. Kwa hivyo iwe ya nne ni jambo hilo kwamba ni kugusa uchi, kugusa uchi wako kiganja cha mkono udhu huharibika, iwe ni tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Tumeeleza sehemu za tupu ni wapi na wapi. Jambo lingine baada ya mambo kwamba yavunja udhu ni mtu akishavunjika udhu wake, kuna mambo kwamba kisheria ni haramu kwake kufanya. Mtu ambaye kwamba hana udhu, kuna mambo sheria imemfanyia ni haramu kufanya, hawezi kufanya, nao ni mambo manne. Ya kwanza ni haramu mtu ambaye hana udhu kuswali. Mtu akiwa hana udhu ni haramu kuswali na kufanya jambo lolote ambalo ni mfano wa swala. Swala ni haramu na mfano wa swala ni haramu. Mfano wa swala ni nini? Mtu mfano amepata neema, amezaliwa mtoto, mtu amefanya kitu akapata, atakafanya sijda shukr. Sijda shukr si swala, lakini ni mfano, imefanana na swala. Huwezi kusali shukr mpaka utawadhi kwanza. Madhhabu ya Imam Shafi. Madhhabu mengine wana kauli zingine. Imam Shafi'i huwezi kufanya sijda shukr mpaka utawadhi. Wasoma Qur'ani huna udhu, lakini umehifadhi Qur'ani, uruhusiwa kusoma. Sasa umehifadhi ukasoma Qur'ani aya ambayo kwamba ina sijda tilawa, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Huwezi kufanya sijda tilawa kama huna udhu, enda utawadhi ufanye sijda tilawa. Salatul janaza si swala ya kawaida, lakini ni mfano wa swala, huwezi kuswali mpaka uwe na udhu. Na khutba ya Jumaa mpaka uwe na udhu. Yako mengi ambayo kwamba ni mfano wa swala, kwa sababu Mtume anasema ile khutba ya Ijumaa ni kama rakaa mbili za dhuhuri zile zilizobakia pale katika rakaa mbili za Ijumaa. Kwa hiyo fanya bidii, yani ukitaka kunini kufanya sala shukuru, kufanya tilawa, kwanza uwe na udhu. Wale wachezaji mpira, mtu atafunga bao aenda kusujudu, pengine watakuwa wategemea madhehebu mengine, lakini kwa Shafi sijda yao ikiwa hana udhu hafai, kwa sababu sijda ustiri uchi. Sijda yani watu wengi utaona mtu asoma Qur'ani akifika sijda tilawa, hata kama ana udhu utaona yusujudu tu moja kwa moja piga salamu. Shafi'i ya kusema tilawa kwa Shafi'i lazima kwanza kama uingia kwenye swala Allahu akbar, kisha uende takbira nyingine usujudu, usome dua ya kusoma kama subhanallah bihamdi kama utakosoma wewe, kisha ukae upige salamu. Utaona mtu wengine tilawa moja kwa moja usujudu, yukaa yurudi kusoma. Kwanza Allahu akbar, usujudu, usome dua yako, ukae upige salamu kama vile utoka kwenye swala, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kisha uendelee kusoma Qur'an. Hivyo ndio njia ambayo kwamba iko kwa Imam Shafi'i. Kwa hivyo kwanza haramu kuswali. Pia ni haramu kufanya tawafu. Ufai kufanya tawafu, iwe ni faradhi iwe ni ya sunna, ikiwa huna udhu. Lazima katika tawafu uwe na udhu wako. Na katika Imam Shafi kwenda haj utabidi ufuate madhehebu mengine, kwa sababu Imam Shafi ukigusa mwanamke udhu wako haribika. Utabidi ufuate madhehebu mengine ambapo kwamba kama Imam Malik ambaye asema huyo utamgusa kwa ukimgusa ikiwa umemgusa kwa matamanio ndio udhu utaharibika. Abu Hanifa asema hata kama kwa matamanio udhu hauharibiki. Lakini na wewe ukitaka kufuata Imam Malik Abu Hanifa, kwanza nenda utawadhi vile wanavyotawadhi wao, sababu udhu wao ni zaidi kuliko udhu wetu sisi. Sisi nywele tutapanguza moja, Imam Malik mpaka upanguze kichwa chote. Sisi kwetu kusukutua ni sunna, wao wengine kwao kusukutua ni lazima, na mengine ambapo kwamba katika udhu wao fiqh yao uisome, kisha ndio uweze kukalid kufuata kauli katika kutamka udhu wao ufuate. Kwa hivyo tawafu ni lazima uwe na udhu. Lakini tofauti ya swala na tawafu katika udhu, ikiwa huna udhu ama katika swala ukaharibikiwa swala katikati ya swala, ukienda kutawadhi utarudi uanze mwanzo. Lakini tawafu tulisema kwa mfano umeharibikiwa katika raundi ya 4, utatawadha uanze pale ulipoachia, uanze mwanzo. Jambo la tatu ambalo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu ni kugusa mswahafu. Kugusa mswahafu ni haramu, na kubeba ya nne ni kubeba, ya tatu kugusa, ya nne kubeba mswahafu. Mtu aweza kugusa kitu bila kubeba, na mtu aweza kubeba kitu bila kugusa. Mtu kwa mfano umetia simu mswahafu kwenye handbag mwanamke ukaibeba, ule mswahafu utakao umeubeba lakini hujagusa, ile pia ni haramu ikiwa umekusudia kubeba mswahafu. Naweza kugusa mswahafu kwa juu ya meza, ukaweka mkono wako ukaugusa juu ya ule mswahafu, umegusa lakini hujabeba, ikawa ni haramu pia. Kwa hivyo hufai kugusa, hufai kubeba, isipokuwa ikiwa umeona mswahafu uko chini wadhalilika na huna maji ya kutawadhi haraka haraka, mchanga wa tayammum pia huna, waweza kuondoa kwa haraka haraka, kwa sababu mswahafu usichomeke ama usidhalilike. Kwa hivyo hufai kugusa mswahafu. Manne, hufai kuswali, hufai kufanya tawafu, hufai kugusa mswahafu, hufai kubeba mswahafu ikiwa huna udhu. Na kugusa hii si shafu peke yake, madhehebu yote kwa yani manne, kugusa mswahafu ikiwa huna udhu hufai kugusa. Lakini ikiwa kwa mfano mimi na begi langu la college university, yani ina mswahafu na vitu vangu vingine, ikiwa mimi lengo langu sio ile mswahafu, na kusudia vile vitu vangu vingine, haina shida. Sawa, ama wewe nakusudia yote pia, wako ulama ambao wasema haina shida, lakini usibebe kitu ukakusudia ule mswahafu ndio unaotaka katika lengo langu, itakuwa ni haramu. Kisha baada hapa kuna mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mtu ambaye kwamba ana janaba. Kwa mtu ambaye kwamba hana udhu ni manne. Kwa mtu ambaye ana janaba ni mambo sita ambayo ni haramu kwake. Yale manne yaliyotangulia: swala, tawaf, kugusa mswahafu na kubeba mswahafu. Kisha ongezeka mawili. Mawili nao ni al-lubth fil masjid, kukaa msikitini. Kukaa msikitini ni haram kwa mtu ambaye kwamba ana janaba. Ni haramu, isipokuwa ikiwa dharura, mfano nje kuna vita, hana pengine atakaa, hakuna maji ya kuoga na nje kuna vita atakaa. Lakini kwa kawaida ni haramu mtu kukaa msikitini na janaba. Jambo sita, kusoma Qur'an. Ukiwa kusoma una janaba ni haramu kusoma Qur'an. Ikiwa wasoma mambo yani aya ambazo ni za dua kwa nia ya dua haidhuru. Kwa mfano Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, hii ni dua. Mtu anaweza kuwa yasoma lengo lake ni dua, haina shida. Lakini usisome aya Qur'ani kwa kusudia kusoma Qur'ani. Mtu pengine anapita mahali waogopa akasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni kwa lakini nia yake ni dua kujihifadhi, haidhuru. Lakini kusoma Qur'ani tu kwa lengo la kusoma Qur'ani ni haramu kwa na janaba. Lakini waruhusiwa kusoma dua ambazo kama kawaida wazisoma kujikinga na hasad, pengine kujikinga na shetani, hizo waruhusiwa kusoma. Kitu ambacho ni dua yako kila siku wasoma, waruhusiwa kusoma kama Ayatul Kursi, kama Qul huwallahu, zile kama kawaida wasoma kama dua, waruhusiwa kusoma. Kwa kukaa msikitini katika janaba yaongezeka mtu kukaa msikitini na yaongezeka mtu kusoma Qur'an, ni haramu. Lakini mtu ambaye ana janaba tumesema kukaa ndo haramu, kupita ruhusiwa. Atakupita, na kupita ni kupita utoke na kwingine, umepita. Kupita msikitini ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Jambo sasa baada hapa iliyobaki sasa ni mtu ambaye kwamba ana haidhi. Tumesema mtu ambaye ana udhu mambo manne, ambaye ana janaba mambo sita. Na janaba ni hadath ambayo kwamba husababishwa na kutoka na manii. Janaba husababishwa aidha mtu ametoka na manii, mwanamume au mwanamke. Na sababu nyingine kusababisha janaba ni mtu kupata tendo la ndoa. Mwanamume na mwanamke wamfanya tendo la ndoa, wakishafanya ile tendo la ndoa, kichwa cha dhakari cha mwanamume kamili kimeingia katika uchi wa mwanamke, itakuwa imepatikana janaba hata kama manii hakutoka. Kwa hivyo kupatikana na hali hiyo, mambo sita ni haramu: swala, Tawaf, kugusa msahafu, kubeba msahafu, kupita kukaa msikitini na kusoma Qur'an. Sasa mabaki mengine manne zaidi ya haya ambao ni haramu kwa mtu ambaye kwamba ana haidhi. Mtu ambaye ana haidhi ama nifas ni haramu kwa haya mambo. Nao ni mambo 10 tukiongeza na haya sita aliyotangulia. Au hasa kwa yule mwenye haidhi ni manne. Sita tumeshataja, haina haja kurejelea tena. Yaongezeka saumu. Mwanamke kwenye haidhi ni haramu kufunga. Haramu kufunga. Ukifunga kwa nia ya kufunga ni ibada, upata madhambi. Kisha lingine ni talaka. Talaka kumpa mwanamke si yeye apata dhambi. Yule mwanamume una mke wako ampa talaka ikiwa katika haidhi ni haramu. Lakini talaka yapita. Mpe mwanamke talaka ikiwa kwenye haidhi, talaka itapita, wewe mwanamume utapata dhambi kwa sababu amrefushia eda yake. Sababu gani? Kwa sababu vizuri umpe mwanamke kumwacha, hamkuelewana, atakumwacha mwache katika tahara, yani hana haidhi, wakati ambao hana haidhi, na tena wakati ule tangu haidhi imalizike mpaka hapo unapomwacha wewe hujamuingilia. Hivyo ndo vizuri, to talaq sunna, ni umwache kwa njia nzuri, kwa sababu atakuwa hiyo ya kwanza atakuwa bado kumakaa eda period mbili peke yake. Lakini ukimwacha katika haidhi ama umwache katika tahara, hana haidhi ana tahara, lakini tangu haidhi imalizike mpaka siku tahara tayari uko ushamuingilia, utakuwa umemrefushia, hiyo haisabiwi mpaka aanze kuhesabu tatu zingine. Kwa hivyo ni haramu kwa sababu wamtesa mwanamke, si vizuri kumtesa. Ukiwa mwache kwa muda ambao kwamba eda yake usimrefushe sana. Kwa hivyo talaka ni haramu kumpatia, lakini tumesema talaka itapita. Jambo lingine ambalo ni haramu kwa mwenye haidhi ni kupita msikitini. Mwanamke ni haramu kupita msikitini akiwa na haidhi, isipokuwa ikiwa na hakika hatochafua msikiti. Mfano siku hizi kuna alhamdulillah, kuna always mtu anaweza kuvaa akajihifadhi vizuri, aruhusiwa kupita ikiwa ana hakika hatochafua msikiti, lakini haruhusiwi kukaa. Kupita na kukaa tofauti. Kuna Ramadhani, kuna darasa msikitini. Kitu kwa Shafi ni haramu kwenda kukaa kusikiza msikitini darasa na wewe una haidh. Waruhusiwa kupita, kukaa huruhusiwi kukaa. Afadhali iwe darasa iwe kwengine, kwa sababu wanawake ambao wana haidh waweze kuhudhuria. Kwa Shafi ni haramu mwanamke mwenye haidhi kuingia msikitini kukaa. Kupita haruhusiwa ikiwa na hakika tochafua msikiti. Kisha nyingine au itakuwa ya 10 sasa ni alistimta'u, yani kufanya starehe na mume wako. Mwanamke kwa na haidhi ni haramu kufanya starehe na mume wako. Mungu amesema yasalunaka 'anil mahidh qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake wakiwa kwenye haidh. Yani mwanamke kwenye haidh hufai kumwingilia, bali hata akimaliza haidh hufai kumwingilia mpaka aoge kwanza. Akishaoga ndio afaa kumwingilia. Mwanamke akishamaliza haidh damu ishakwisha, lakini hajaoga hufai kumwingilia mpaka aoge ndio mwingilie. Ikiwa hana maji afanye tayammum kisha ndio mwingilie. Kwa hivyo hiyo ni jambo la 10, na kuweza kuongeza moja ziada kwa ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi ni kutatahur, yani kuchukua udhu wa ibada ama kuoga kwa nia ya ibada. Kuchukua udhu ama kuoga kwa nia ya ibada, isipokuwa ikiwa ni siku ya Idi waoga ya ruhusa, lakini kawaida yaoga kwa nia ya ibada ama yatawadhi kwa nia ya ibada ni haramu. Isipokuwa pia tumesema kuwa ikiwa yatawadhi kwa kupunguza hasira, atawadhi asikia dhiki, hao ni mengine, lakini atawadhi ule udhu wa kawaida ataka kufanya ibada ya kawaida ni haramu. Kwa hivyo haya ni mambo kwamba ni haramu kwa mtu ambaye kwamba tumesema yale kwamba ambaye ana udhu ni manne, ambaye ana janaba ni masita, ambaye ana haidhi ama nifas ni mambo 10 au 11 yaweza kuwa ni haramu. Ni haramu katika ile tusema katika kumwingilia, lakini starehe za juu waweza kufanya na mke wako. Haina maana wewe una haidhi mwanamke usimsongee mume wako. Jihifadhi, vaa always yako, umsongee mume wako, ufanye starehe zingine. Wako wanaosema hufai kufanya starehe yani between magoti na kitovu, lakini wako wengine wasema ni haramu ni kufanya ile tendo lenyewe. Kwengine kote fanya, haramu ni kufanya tendo lenyewe, isipokuwa ikiwa wale ambao kwamba ajijua yeye akishafika huko kwenye mapaja hawezi kujizuia, kwa hiyo ni haramu. Lakini ikiwa ajua aweza kujizuia, fanya, ukifika pale ukwame. Ikiwa huwezi kujizuia, ni haramu hata kufika pale kwenye mapaja, kwa sababu ni ochelea kuingia kwenye haramu. Kwa hivyo hayo ndio mambo kwamba mtu akifanya udhu wake, tumesema mambo kwamba mtu akipata manne udhu haribika, na mambo ambayo kwamba ni haramu kufanya kwa ambaye kwamba hana udhu, na ambaye ana janaba, na ambaye ana hadathi kubwa. Tutakomea hapo inshallah taala. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran jazilan.